Sheha anashindwa kufahamu kwamba anafanya dhambi zitakazowarisi na kurithi vijukuu vyetu. Moja katika tatizo kubwa tutakalokuwa nayo huko tunakokwenda ni masuala ya uraia. Wazanzibari tutakuwa wahaba kuliko wageni. Tukiwa wahaba kuliko wageni, tutateswa kuliko Palestina. Oha, haikuanza juzi kule Palestina, ilianza kidogo kidogo. Suala la ubaguzi Zanzibar baada ya miaka 50 ni maafa. Oha, ni maafa, tusikubali. Na mtu anayetaka kutusababishia sababu hiyo ni sheha. Sheha, mkabeni roho. Na sisemi kwa kuogopa, nikiondoka waje wanikamate. Sheha atatuletea maafa. Lazima atoe ruhusa wananchi wa Zanzibar wapewe vitambulisho, wapige kura, wachague anayetaka. Na kwa kweli sheha, kazi unaofanya ni ya uharibifu. Lakini lini uliposhinda CCM? Lini? Ali Karume kasema shahidi sahiri, hawajawahi kushinda kwa kura. Kinachowasababisha washinde ni maguvu. Kwa hivyo sheha, usiwanyime watu wetu haki zao za kiraia kwa kutegemea uisaidie CCM. Haisaidiliki. Dr. Hussein katuma watu wende wakawasikilize raia wanasema nini, watu anaowaamini. Walikwenda mara ya kwanza, waliposhindwa wakasema tungojee. Wakenda tena mara ya pili, wanawauliza watu, mnamuonaje Dr. Hussein? Akasema mwambieni Zanzibar siasa ni shibe. Wazanzibari kwanza ni chakula. Ukipata mchele, unga na sukari na sembe, alhamdulillahi, kesho utaamka kwenda kutaabika. Watu wana njaa, hawakutaki Dr. Hussein, hawakutaki.